Chadema hata yaliyotokea tarehe 29, wale waliofanya maandamano, waliofanya matokeo yote wakauliwa, wale walikuwa wanadai katiba mpya, wale ndio waliowakilisha mashujaa majabari, waliowakilisha kauli ya Watanzania milioni 60 kutaka katiba mpya. Sasa sijui unaunda tume kuchunguza, unachunguza nini? Na watu wanataka katiba mpya. Maana walikuwa tunachunguza, walikuwa wanahitaji katiba mpya. Na hivi karibuni Mama Samia akasikika akisema kuna watu wakifanya vijana wakidai demokrasi tuwapige mikwaju. Hakuna mtu anadai demokrasi, watu wanadai katiba mpya, tusipoteze watu malengo. Hakuna mtu, demokrasi ipo hivyo hivyo tangu mwaka 93 nchi imeingia katika mfumo wa demokrasi. Kwa hivyo demokrasi ipo, kilichokuwa hakipo ni katiba mpya. Msitubabaishe, msitupoteze kwenye reli. Katiba mpya ni haki ya Watanzania, ni haki ya vijana, wazee, watu wote wa Tanzania wote ni haki yao. Leo kwa sababu tuna katiba mpya, tuna katiba hii ya ovyo. Labda nikwambie kitu kimoja Mtanzania. Nchi hii kabla ya kupata uhuru ilikuwa na mfumo wa vyama vingi. Tizama katiba iliyokuwa ovyo hiyo. Tizama katiba ya Tanzania CCM ilivyokuwa ya ovyo. Nchi hii kabla ya muungano, kabla ya kupata uhuru ilikuwa na mfumo wa vyama vingi. Ilipopata uhuru, Mwalimu Nyerere akafuta vyama vingi, akaleta chama kimoja. Kwa mamlaka aliyopewa na katiba ya Tanzania, rais mtu mmoja tu kabadilisha mfumo. Akaja akaingia Mzee Mwinyi. Kuja Mzee Mwinyi mwenyewe kwa matakwa yake na sababu zake anayojua, akasema nataka kuleta mfumo wa vyama vingi. Tukabadilika, tukaanza upya mfumo wa vyama vingi. Mara we akaja Magufuli. Magufuli akasema nataka kurudisha mfumo wa chama kimoja, akaanza kuuaua na akataka kuipoteza Chadema. Bahati mbaya muda wake ufika akaondoka. Mara kaja Mama Samia, Mama Samia itarudisha mfumo wa vyama vingi. Jamaa, tunakwenda wapi? Akija rais huyu vyama vingi, akija rais huyu chama kimoja. Hii yote ni kutokana na sababu katiba mbovu. Marekani wana zaidi miaka 200 sasa hivi katiba yao, msimamo mmoja tu kwamba wataka demokrasi, na demokrasi ipo miaka 250 zaidi. Katiba ya nchi ndio msahafu, katiba ya nchi ndio Biblia. Ushafahamu? Sasa lazima tuheshimu katiba. Katiba ndio matakwa ya Watanzania wanayotaka namna gani nchi yao iende. Kutokana na muda nizungumze kidogo kuhusiana na mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Mimi ni Mzanzibari, Mama Samia wewe ni Mzanzibari. Tundu Lissu ni Mtanzania peke yake aliyepigania Zanzibar ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Ni Tundu Lissu peke yake. Alitoa ushahidi wote namna gani Wazanzibari tunadhulumiwa, namna gani tunaonewa. Tundu Lissu hakutupendelea wala hakutuonea huruma Zanzibari, lakini katupigania haki yetu. Wewe Mama Samia ni Muislamu mwenzetu, Mzanzibari mwenzetu, lakini hujatupigania hata kitu kimoja Zanzibari. Ndio maana mimi Mzanzibari nimekuja kuunga mkono na hawa Chadema. Mnasema oh, Chadema chama cha Kristo, Chadema chama cha Tanganyika. Yes, ndio mimi nimekuja kuungana na hawa kwa sababu nyinyi Wazanzibari na Waislamu wenzetu mmetuacha mkono. Tutaungana na Chadema na mpaka tuondoe CCM madarakani, halafu Zanzibar iwe huru. Sisi Wazanzibari tangu tumeanza vyama vingi, hata mara moja CCM haijashinda Zanzibar, inashindwa kwa nguvu za jeshi. Wazanzibari hamutaki muungano. Kwa kumalizia na kuulizeni nyinyi Watanganyika wa Katoro, muungano mnautaka hamutaki? Kikwete hajasikia muungano mnautaka hamutaki? Tanganyika yenu mnaitaka hamuitaki? Mnataka nini? Mnataka nini? Haya, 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 hiyo hao ndio Tanganyika. Na mimi ndio Mzanzibari, na mimi tunaitaka Zanzibar yetu. Kwa kumalizia, ndugu zangu, tunajua hali ya maisha ni ngumu sana, lakini safari hii tuna katika hali ngumu sana kufanya siasa.
Kwa hivyo tunaomba mtuchangie 200 200, 500, 1000, 10,000, ili hichi chama kazi yake kuwatetea wanyonge na masikini. Sote sisi ni wanyonge masikini hapa. Umaskini huu umesababishwa na CCM. Kwa hivyo mtujalie, mtuchangie chochote ili tuweze kupata angalau maji ya kunywa na mafuta. Tunatembea Tanzania nzima safari hii, hakuna kulala mpaka kieleweke. Makamanda pepo! Shukrani.
Ni Kamanda Sugu na Matata wameingia. Nilikuwa naendelea kuambia kwamba kwa mujibu wa sheria nchi yetu, anayesimamia na kusikiliza ile kesi, kuendesha kesi ni mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, kwa maana ni DPP. Na DPP ni director wa public prosecution, mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Sasa Katoro ninawahoji, sisi wananchi ndio umma wa Tanzania, kweli si kweli? Na DPP anafanya kazi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ni mkurugenzi wetu sisi, mwajiriwa wa wananchi wa Tanzania, kweli si kweli? Kwa lugha nyingine, sisi ndio waajiri wa DPP. Tukimwambia DPP mshtaki huyu, anamshtaki, mwachie huyu, anamwachia, kwa sababu sisi ndio mabosi zake. Ndio maana anaitwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Sasa sisi kama umma wa Katoro tunasemaje kwa DPP ambaye ni mwajiriwa wetu, ni kijana wetu? Tunamwambiaje DPP amwachie Lissu aendelee na kesi? Kama tunasema amwachie Lissu, nyosha mkono juu. Waandishi waione hii. Umma wa Tanzania ambao DPP ni mwajiriwa wake unamwagiza DPP aachilie mashtaka, amwachie Lissu huru. Nyosha mkono Katoro kama tunataka Lissu aachiliwe kuwa huru. Peoples wameisoma hiyo. Katika operesheni hii, kila nitapokuwa naenda nitakuwa nahoji mambo mawili: nani amefiwa, na sisi kama umma wa Tanzania tunasemaje kuhusu kesi ya Lissu. Sisi hatuongei na jaji anayesikiliza kesi ya Lissu, tunaongelea na mtu tunayemudu, mwajiriwa wetu. Sisi umma wa Tanzania tunamtaka DPP afute kesi ya Lissu, haina maslahi kwa umma, hatujamtuma aifungue. Hapo vipi? Hapo tumeingilia mahakama? Yaani wewe ukiongea na usiboi wako pale nyumbani unakuwa umeingilia mambo yake familia nyingine. Sisi tukiongea na kijana wetu, mwajiriwa wetu DPP, tumeingilia mahakama. Sisi tunamlipa DPP, tukimwelekeza fanya hivi tunakosea. Sasa Mwakitalu, wananchi na umma wa Katoro wanasema futa kesi ya Tundu Lissu, haina maslahi kwa umma. Katoro hapo vipi? Kama tunakubaliana, nyosha mkono namna hii. Asante sana. Lakini la tatu la mwisho, ili nipishe wenzangu, muda umeenda. La tatu la mwisho, siwezi kuja Geita Katoro nisimkumbuke Kamanda Mawazo. Huu ulikuwa ni uwanja wa nyumbani wa Kamanda Mawazo, na Kamanda Mawazo alikuwa akisimama hapa, dunia nzima tunamsikiliza kutokea Katoro, viwanja vya satellite. Kweli si kweli? Nyosha mkono juu kama tunamkubali Kamanda Mawazo popote alipo, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Shusha. Lakini tunapomkumbuka Kamanda Mawazo, mimi namkumbuka kwa ujumbe wake mmoja tu, kwamba tungejua madini haya yatakuja kuwa laana kwa watoto zetu, tungejua madini haya yatakuwa chanzo cha vifo kwetu, tungemwambia Mwenyezi Mungu asitugaie madini haya. Watu wa Katoro miaka 10 baada ya Mheshimiwa Mawazo kupotea, amepumzika. Je, niwaulize, madini haya yana faida kwa vijana na wananchi wa Tanzania? Au kilio cha Mawazo kiko pale pale kwamba madini haya ndio chanzo cha umasikini, madini haya chanzo cha ulemavu, madini haya chanzo cha sisi kufukuzwa kwenye ardhi, madini haya ni chanzo kwa vifo kwa vijana wetu. Na Mawazo akaenda akatuambia, Katika siku anayohutubia kwamba wamezika Lwamgasa, wamezika Nyarugusu na wanazika Katoro. Niwaulize Katoro, tangu Mawazo apotee, mmepumzika kuzika au mnaendelea kuzika? Lakini nawaongezea na nyingine, tangu Mawazo aseme hotuba ile, sio Katoro tu, maneno ya Mawazo yanaishi Kilimanjaro. Watanzania waliozunguka mlima Kilimanjaro wanateswa na watu wanaitwa Kinapa, askari wa hifadhi wa wanyamapori ya mlima Kilimanjaro. Wakienda kuchunga mbuzi, wakienda kuokota kuni, wanauawa. Ukienda hapo Nyamongo, Watanzania wanauawa kwa sababu ya Nyamongo. Ukienda Serengeti, Watanzania wanauawa kwa kuambia wanaingiza mifugo kwenye mbuga ya Serengeti. Ukienda Mbeya, Watanzania wanaondolewa kwenye bonde la Mbarali. Ukienda Tabora, Nzega, Watanzania wanaondolewa sehemu za machimbo ya madini ya dhahabu. Ukienda Shinyanga, almasi. Ukienda Ruangwa, mkoa wa Lindi, Watanzania wanaondolewa kwa madini ya graphite. Miaka 10 tangu Mawazo afariki, maneno yake yanaishi, na sisi tumekuja Katoro kumwenzi, kumwambia Mheshimiwa Mawazo, kokote ulipo, bado vijana wa Tanzania wanaumizwa na madini yao yamekuwa laana badala ya baraka. Peoples, peoples. Kwa sababu ya wahutubiaji bado ni wengi, kunja ngumi makamanda wa Katoro, tusimalize utamu wote. Bado kuna mashine ziko hapa bado hazijapanda. Mimi nikipewa hapa masaa 2 hayanitoshi. Sawa sawa. Mimi peke yangu nahitaji masaa 3. Sasa kwa sababu tuko wengi hapa nisiwamalizie wenzangu dakika zao. Katoro peoples. Haitoshi Katoro.